Unajua nilikuwa nazima simu ndio kupigiwa pigiwa bana si nzuri. Katika katikati ya jambo bana inakuwa na uzuri wake. Sasa mimi nimetaka tu nikuthibitishie yale mambo ambao tulizungumza jana. Unajua kuna uwezekano ikawa labda huyu bwana labda alizungumza mambo yake bila kujua, hata haikui hivyo. Unajua nimesikia kuna walimu fulani wa Kiislamu wanaenda wakiambia watu kwamba Wakristo wanaenda wanaandika vitabu vyao. Wakishaandika vitabu vyao wanakuja wanawaambia Waislamu kwamba hivi imetoka msikitini, sijui nini. Lakini hivi vitabu vyote unaviona hivi na vingine nimeacha kwa nyumba. Vingine vingi, singeweza kubeba vyote kuja hapa. Vingine nimeacha kwa nyumba, vingi tu. Hivi vitabu ni vitabu nimenunua katika maduka ya Kiislamu. Hii inaitwa Muntakhabu Hadith. Nimenunua juzi pale Mwembe Tayari. Tukiangalia bei yake bado iko hapa. Haya, hii inaitwa Al-Lulu Al-Marjan. Hakuna Mkristo anajua vitu kama hivi bwana. Hakuna. Ati Al-Lulu Al-Marjan hakuna Mkristo anajua. Unaona imekusanya vitabu mkusanyiko wa hadithi walizokubaliana Al-Bukhari na Muslim. Kwa hivyo hadithi ambazo ziko hapa ndani ni zile wanasema authentic ama sahihi kabisa. Hii ni tafsiri ya Qur'ani hiyo. Haya. Hii ni kitabu kinaitwa Raha za Peponi. Kina vituko pia. Hii kina kitabu kinaitwa Mishkatul Masabi, volume ya kwanza, iko ya pili mpaka ya tatu. Kwa hivyo nimebeba hii kwa sababu ya kudhibitisha lile jambo la jana. Hii vingine havina hoja ambayo tulizungumzia siku ya jana. Hii ni Raha ya Peponi. Haya. Iweke hapa kwa sababu ya upepo, inaweza vikabeba beba hivi. Haya. Sasa hivi vitabu vile unaviona, hiki kinaitwa Ulimwengu wa Majini na Vituko Vyake, vimeandikwa na Saidi Hamisi Mkama. Hiki kinaitwa Aina 13 za Majini. Inaitwa Maisha ya Nabii Muhammad. Imeelezea historia ya Nabii Muhammad kutoka kuzaliwa kwake mpaka kufa kwake. Mishkatul Masabi nimekueleza Raha za Peponi, na hii ni tafsiri. Aliyetarujumu hii ndiye ameandika hiki kitabu, anaitwa Sheikh Abdallah Saleh Farisi. Sasa katika vitabu hivi na vingine vingi ambavyo viko hapa, hakuna kitabu hata hiki kimoja kimeandikwa na Mkristo, hakuna. Vyote vimeandikwa na Waislamu. Lakini sasa kuna mambo fulani ambao kama vile nilikueleza jana, ambayo maimamu na maulama na walimu wa Kiislamu hawataki nyinyi mjue. Maana pindi mtakapojua na nyinyi watu wazima mnajiamulia, wanaona kwamba hapa watu wataanza kufanya uamuzi mwingine. Na kama vile tulivyosema jana, sisi hatulazimishi mtu katika dini. Hata Qur'ani inasema la ikraha fi dini, kuna kulazimisha mtu katika dini. Lakini letu ni kulingania tu, uone hii mbona hatujaionyeshwa msikitini, mbona hatujaifundishwa hii msikitini, unaona? Ndio sababu unaona katika vitabu hivi kuna vitu ambavyo tutatoa ndani hata wewe utashangaa katika vitabu hivi. Maana Qur'ani iko hapa, nafikiri umeiona hii Qur'ani, unaifahamu? Kuna vitu viko hapa ukisomewa unaanza kushangaa hivi vitu navyo imekuwa kuwaje. Mfano, kama jana nilikueleza mambo mawili. La kwanza lilikuwa gani? Ndio tudhibitishe vizuri. La kwanza lilikuwa kwamba kuswali na viatu. Mtume Muhammad aliswali na viatu. La pili ilikuwa Muhammad alisilimisha jini. Si ni kweli eh? Na tatu lilikuwa lipi? Labda ni nikisahau.
La salamu.
Ya salamu. Sasa ya salamu sijabeba hicho kitabu. Hicho kitabu hakipo hapa.
Sawa.
Lakini tutaweza kudhibitisha kwa uchache na vitabu.
Sawa.
Kwa uchache tu kwa vitabu. Mfano sasa tuanze na hiyo ya kuswali, kusujudu, kuswali na viatu. Hii kitabu Alulu al-Marjan. Mkusanyiko wa hadithi walizokubaliana Al-Bukhari na Muslim. Kwa hivyo kama Muslim na Al-Bukhari wamekubaliana, basi hizo hadithi zinakuwa ni ziko sawa kabisa. Sasa angalia hapa. Unajua hiki kitabu bado ni kipya kabisa, nimenunua Ijumaa, Friday. Inaitwa kitabu cha misikiti. Yaani mlango ambao uko hapa, kitabu cha misikiti. Kwa hivyo ni msikitini hapa. Haiwezi kuwa kwamba ni sokoni ama ni wapi, ni msikitini. Mlango ruhusa ya kusali na viatu. Hadithi namba 323 ukurasa wa 179. Imenukuliwa katika Sahihi Bukhari hadithi namba 383 juzuu yake ya kwanza. Kwa hivyo ukiwa na ile, maana Bukhari ni kubwa. Bukhari ni kubwa, ikiwekwa hapa chini itafika hapa juu. Anasema aje? Hadithi ya Anas bin Malik radhiallahu anhu kutoka kwa Said bin Yazid al-Azid radhiallahu anhu amesema, nilimuuliza Anas bin Malik radhiallahu anhu, hivi Mtume sallallahu alaihi wasallam alisali huku amevaa viatu vyake? Akanijibu ndiyo, katika Bukhari. Kwa hiyo Muhammad inaonekana yeye alikuwa anasali kama amevaa viatu. Sasa swali litakuja, Waislamu wa zama hizi wanavua viatu, nani aliwapa hiyo ruhusa?
Nami pia niko na swala.
Uliza swali.
Tangu enzi, sio watu wa saa hii, tangu enzi mababu zetu tuliwaona, ama kina baba waliona baba zao ama kina babu zao, anatoa viatu, anashika maji, udhu. Huyu mtume alikuwa anaingia msikitini na viatu, na kwanza kiatu chenyewe ni haramu, manake kimekanyaga kila mahali, kila mahali, kinyesi nini nini. Utaingiaje mahali patakatifu uswali nacho?
Unajua sasa hiyo ni elimu ya watu tu kudhania, kwa sababu hata wao ukiwauliza, mbona mlikuwa mnavaa viatu, mbona mlikuwa mnaswali mkitoa viatu? Sikiliza jibu liko hapa. Hii inaitwa Muntakhabu Hadith, kurasa wa 7 hadithi ya 8. Hudhaifa radhiallahu anhu amesimulia kuwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amesema, Uislamu utadhoofika, utafifia pole pole kama nguo inayofifia mpaka haitojulikana saumu, yani kufunga, wala zaka, wala nusuk ambayo ni hija. Katika usiku mmoja Qur'ani yote itaondoshwa kutoka katika nyoyo za watu, haitabaki hata aya moja duniani, na ni vikundi vichache tu vya watu wachache, vya watu wazima, wazee, wanaume na wanawake, vitakavyobaki na watakaosema, usikie sasa statement yenye umesema wewe, vitakaosema tuliwaona mababu zetu wakisoma kalima ya la ilaha illallah, kwa hiyo nasi tunaisoma. Kwa hivyo kuna uwezekano unafanya kitu kwa sababu uliona babu zako, mababu huko nyuma wakifanya, lakini ukiangalia silsila yake vile imekuja haipati mshiko mahali.
Kwa sababu gani? Yeye nimemwona akisali kutoa viatu. Yeye nimemwona akisoma juzu ama, na juzu ama ile ameanza na alifu kama vile vile abisiti. Haijabadilishwa kutoka hiyo enzi mpaka hivi. Na kurubukiza kwake ni vile vile. Haina tofauti ya zama na saa hii, hakuna tofauti. Sasa kitu ambacho kinanitatiza mimi na saa hii ni kwamba hivi unavyoniambia kwamba yeye aliswali na viatu. Na mimi ninavyojua, najua kwamba yeye hakuswali na viatu. Na tofauti yoyote sijaiona. Wapoa? Yeah?
Aya, sawa.
Kuamkawe na mashaka. Tunaendelea.
E. Is ni A. Is ni A. Tangu enzi ulipozaliwa suliona E A. Ninatajwa ni A ama A. Vile vile haibadiliki. Na itakuwaje E iwe E?
Sasa unajua hii ni tofauti na jambo ambalo tunazungumzia kwa sababu huenda saa hii kikuja kujulikane kwamba huko mwanzo haikukuwa E. Unaona?
Haikukua.
Haikuwa E. Ikikuja ikipatikane huko mwanzo haikuwa E, basi italete utata katika mawazo ya watu.
Shida.
Ni kama vile jambo hili Waislamu wengi wamejua Muhammad ndiye aliamrisha watu waswali na watoe viatu ndio waswali. Si wanajua hivyo? Lakini hadithi inakuonyesha kitu gani? Inakuonyesha iko tofauti na vile labda mlikuwa mmefikiria tangu utotoni. Ni sawa maulama, mamufti, wakuu wasomi wa dini wanafundisha watu waswali wametoa viatu. Unatoa viatu na tawadha ndio unaingia msikitini unaswali. Lakini sasa tukienda kwa mwanzilishi ambaye ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muhammad tunamuona yeye mwenyewe anaswali na viatu. Hapo itakuwaje?
La hasha. Nakataa.
Sasa utakataaje vipi wakati hadithi inaonyesha
Muhammad hakuswali na viatu?
hakuswali na viatu? Hadithi inasema hivyo, acha turudie. Hadithi ya Anas bin Malik kutoka kwa Bwana Yazid. Amesema nilimuuliza Anas bin Malik. Wacha hawa walimu wako hapa. Anas bin Malik alikuwa hapa na Muhammad. Nilimuuliza Anas bin Malik, hivi Mtume sallallahu alaihi wasallam alisali huku amevaa viatu vyake? Akanijibu ndio. Hakujibu hapana. Amejibu ndio.
Ndio.
Kwa hivyo Muhammad kulingana na hadithi hii alikuwa anasali kama amevaa nini?
Viatu.
Sasa swali linakuja hivi. Hii amri ya Waislamu kuvua viatu ndio mkaswali, mliitoa wapi? Maana kwa Qur'ani hakuna. Kwa hadithi ndio tunaona Muhammad aliswali na viatu.
Kwa Qurani iko, kwa sababu unaambiwa toa viatu ujitakase mwanzo uwe safi.
Haya ni Qur'ani ndio hii hapa. Unaweza nionyesha hiyo andiko?
Na hii si Qurani sawa hii.
Kwa nini si sawa? Kwa nini si sawa?
Iko nusu hii.
Nusu kivipi? Si sura hii ni sura al-Ikhlas hii. Sura al-Ikhlas. Qul a'udhu birabbil nas, malikin nas, ilahin nas, min sharril waswasil khannas, alladhi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas. Siko hivyo? Suratul Falaq ndio hii. Qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq. Siko hivyo? Suratul Ikhlas ndio hii. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad. Siko hivyo? Suratul Lahab ndio hii. Tabat ya bi lahabi wa tabba. Yaani hii ni Qur'ani kabisa, ni ile Qur'ani imetarajumiwa hapa. Kwa hivyo kama wewe ni msomi tu, tunaingia tu kwa yenyewe. Huko inaanza na wapi? Haianzi na Mwanzo ama Ufunuo, hapana. Inaanza na Suratul Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Arrahman Rahim Maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina siratal mustaqim, wala dhalin. Inamalizia hapo. Hiyo ni Suratul Fatiha. Ya pili ndio hii hapa, Suratul Bakara. Kwanza hii ni Suratul Bakara. Ndio hii. Alif Lam Mim. Dhalika likitabu la raiba fi hudan lilmuttaqin. Ndio hiyo. Kwa hivyo huwezi sema kwamba hii si Qur'an.
Hii imebadilishwa.
Wapi? Wapi imebadilishwa?
Maandiko ya humu yako tofauti na hii ya humu.
Hii si Qur'an.
Hizi ni hadithi tu.
Hii si Qur'an, hii ni hadithi, lakini hii ni Qur'an.
Ni sawa tu. Maswala yaliyo hapa ni sawa na hapa kulingana na matamshi. Hakuna tofauti. Ni vile tu imebadilishwa, imeandikwa Kiswahili, hii nyingine imeandikwa Kiarabu. Ama tuseme kama hivi. Hapa na hapa hakuna tofauti.
Kwa hivyo iko sawa.
Swali ni lile lile moja. Lakini sasa imebadilishwa maneno.
Imebadilishwa wapi? Wapi? Ma unajua kama imebadilishwa maneno, tunaangalia Kiarabu kinasemaje.
Vo.
Maana Kiarabu ndio original. Sasa tukipata imebadilishwa Kiswahili, tunaenda Kiarabu. Imesemaje?
Ni vile ambavyo Twende polepole. Sisi hatuteti.
Unaona? Kabisa. Kabisa.
Sisi hatuteti. Wala hatutaki kushirikisha mtu ambaye atakuja kuharibu.
Kabisa.
Atakayekuja aje na uzuri wake. Mtu anafaa mwanzo ikiwa na swali awe yuko safi. Sijui upande wenu, lakini upande wetu mpaka awe yuko safi. Usafi unaanzia wapi?
Moyoni.
Moyoni. Moyo ni kunuia, si usafi.
Sasa kulingana na Biblia usafi unaanza moyoni, sio nje.
Ni kunuia. Sawa.
Maana kile kitu kiko moyoni ndio kiko nje, ndio kitatoka nje.
Kule kwa moyoni na kutoka nje ni tofauti. Inaweza kuwa kwa moyo wako haufanyi hivyo ambavyo unataka. Yule msichana, tutachukua mfano wa yule msichana amevaa vile, sisi tunajua anaenda wapi?
Hatujui.
Hatujui yeye. Sawa. Kwa hivyo mimi naweza kuwa nataka, unaniona nataka na swali kila siku ama naingia kwa kanisa kila siku kuonesha watu kwamba mimi pia ni mswaliina, yaani naabudu, lakini si malengo yangu, ni ya kuonesha watu kwamba mimi nafanya hivi, lakini malengo yangu na Mungu yako tofauti.
Yako tofauti. Mimi nakupata.
Sasa hivi vitu viko na mkorogo wa akili ya watu. Viko na mchanganyiko, viko na changamoto kubwa.
Sasa Sasa swali ni hadithi tutaikubali ama tutaikataa?
Hii hadithi ya kina Abu Huraira sijui hawa watu wako sawa, lakini kuna vipengele fulani hapo ndani vimeruka, vimepotea, hakuna.
Kama kipi? Unajua ni kwa sababu gani? Katika Qur'ani kuanzia Suratul Fatiha mpaka Suratul Nas hakuna andiko hata hili moja unapata mnaambiwa Waislamu vueni viatu wakati mnaenda swala, hakuna. Sasa swali linabaki pale pale, nani aliwapatieni hiyo ruhusa? Maana Muhammad mwenyewe alisali na viatu.
Hebu tuende huko kwenye hiki kitabu hiki.
Hii, Twende wapi?
Popote tu, fungua popote tu, popote tu unapotaka wewe. Okay, ni wapi hapo?
Hii ni Suratul Ashura.
Urudi nyuma sana mwanzo.
Mwanzo Suratul Fatiha ama huko unarudi nyuma kabisa.
Ndio nataka huko huko. Unajua hivi vitabu hivi mimi huwa vinanichanganya.
Kivipi?
Sivielewi.
Kivipi? Unajua kwa nini vinakuchanganya? Ni kwa sababu wewe umezoea kwenda tu, ikifika siku ya kwenda kuabudu ama kwenda kupiga swala, unaenda tu, umezoea tu kwenda kupigishwa swala. Allahu akbar. Unasujudu, unamaliza, unaenda nyumbani. Hiyo ndio umezoea. Lakini kusema kwamba unataka kuwa rafiki wa vitabu sasa, haujakuwa na urafiki. Sasa ndio sababu unaona hivi vitu vinakuchanganya. Mfano unataka sura gani ama unataka kitabu gani?
Hebu nisomee hapa.
Hapa. Hii ni Sura Ashura aya 10. Na mkihitilafiana katika jambo lolote, rejeleeni kitabu cha Mwenyezi Mungu na hadithi za Mtume, kwani hukumu yake iko kwa Mwenyezi Mungu. Huyo Mwenyezi Mungu ndiye Mola wangu ninayemtegemea na kwake ninarejea.
Nani stop mwanzo? Nani ambaye yuko anamtegemea? Hebu rudi nyuma kidogo.
Mwenye huu ni Muhammad anasema.
Ni Muhammad ndiye anasema hivi kwamba
Ndiye anasema. Kulingana na mimi. Sasa sijui kulingana na yeye nani anazungumza. Maana anasema
sisi tunasoma, tunaongea kulingana na hapa alivyoandika.
mkihitilafiana katika jambo lolote, kama hili tunahitilafiana hapa, rejeleeni kitabu cha Mwenyezi Mungu ambacho ni Qur'ani, alafu na hadithi za Mtume, kwani hukumu yake iko kwa Mwenyezi Mungu.
Atuende.
Huyo Mwenyezi Mungu ndiye Mola wangu ninayemtegemea na kwake ninarejea. Na ufafanuzi wa hii aya ndio hii aya hapa. Si ni aya, ufafanuzi wake uko hapa. Inasema hivi, haya tunaambiwa kila siku na kusikia hakuna, au ni Waislamu. Mnaambiwa kila siku hivi vitu, kitabu na hadithi, kusikia hakuna. Kwa ikitokea hitilafu baina ya watu kuwa hili linafaa au halifai, itazamwe Mwenyezi Mungu amesema nini au mtume amesema nini. Lifuatwe hilo la Mungu kama liko, au la mtume ikiwa hapana la Mungu. Ikiwa yote hapana, hata kwa ishara tu, litazamwe lipi lielekealo zaidi. Yakiwa yote sawa, basi wanaotaka wafuate hili na watakaofuata lile bila kutilia mifundo wala mashindano. Kwa hivyo unaambiwa katika ufafanuzi wa hii aya, muangalie Mungu amesema nini Kama Mungu hakuna kitu amesema kuhusiana na hiyo, ambao kwangu mimi ile andiko nalitoa makosa, hakuna kitu Mungu ajui. Lakini hapa inasema ikiwa Mungu hana kitu amesema, iangaliwe mtume amesema nini. La Mungu hakuna, mtume liko. Kwa hiyo Mungu, mtume ametoa zaidi ya Mungu. Na sasa kama yote hakuna, ya Mungu hakuna, ya mtume hakuna, unashauriwa hata kwa ishara kufuata.
Ishara gani?
Ishara tu.
Kwanza
Ishara ni kama vile uko hapa nakwambia bwana, pita hapa uende mahali unaenda baharini. Wewe usianze kusema kwamba unajua ukitaka kwenda baharini lazima uende kwa ule mbuyu ama lazima urudi kule. Hapana, ni hapa. Hiyo ndio ishara. Ndio sababu unaona saa hii naweza sema bila uoga wote, Uislamu kwa jumla saa hii, Uislamu kwa saa hii hauongozwi na vitabu.
Uishi
Uislamu kwa saa hii unaongozwa na fikra za mtu. Ndio nasikia mufti yako. Mufti yeye anaangalia hii hadithi imesema hivi, hii hadithi imesema hivi. Hao maulama wametoa hivi, hao maulama wametoa hivi. Kwa hivyo nini nafaa? Yeye anaangalia ile iko hapo katikati, anaweka uamuzi wake. Hauko kwa vitabu, hauko kwa jambo lolote.
Sasa hiyo ndio makosa hii.
Sasa ndio hii.
Hiyo ndio makosa.
Si makosa, amefuata kitabu. Si makosa. Unaona kwako wewe unaona ni makosa. Kwa sababu moja. Kuna kitu umeona hapa kinakutatiza. Kwa sababu moja. Kuna kitu kinakutatiza. Wewe saa hii utaona ni makosa, maana inafaa tufuate strictly kitabu kimesema nini. Lakini sasa wale maulama wale, wewe ukiwaambia hivyo wanaona kwamba kwanza utaulizwa wewe umesoma shule gani? Wewe umesoma chini ya nani? Ndio ulete mambo kama hiyo. Ndio maswali utaulizwa.
Sasa hiyo itakuwa sasa ni hukumu yake yeye, manake yeye ndio atakuwa sasa ndipo anataka sheria yake nifuate.
Lakini sasa
Lakini mimi nitakuwa sitaki sheria yake, mimi nataka sheria ile ya Mungu
lakini amekubaliwa na nani?
na watu, si Mungu.
Amekubaliwa na dini.
La hasha. Amekubaliwa na watu, hakubaliwa na dini. Manake dini haisemi hivyo.
Na ndio sababu ukaona kitabu ikasema kuna watu watakuwa wanaona wakisema tuliona mababu zetu wakitamka kalima ya la ilaha illa Allah. Wao wanafuata tu kwa sababu waliona mababu zao, si kwamba wamekaa chini wakajisomea.
Hiyo sawa, lakini sasa ujue kwamba ukikubali mtu ambaye yeye ndiye mnataka kumkubali, si Mungu, hiyo sio, hiyo si sawa.
Kwa hivyo inabaki
Lazima ufuate kitu ambacho Mungu alikisema, aliyekisema, alafu mtumishi wake mwanzo yeye alikitoa, alafu mtumishi wake ndiye akapawa huo wadhifa asambazie watu kwamba mimi nataka hivi hivi na hivi ifanyike. Kwa hivyo ikiwa binadamu atafuata afuate, asiyetaka kufuata kwa sababu amepuuza, apuuze mpuuzo wake, lakini ajue kwamba hiyo kitu iko
Ndio sababu unaona sisi tunafuata vile Mungu amesema. Maana Mungu ameambia mtumishi wake Musa, anambia tunza mguu wako uendapo nyumbani kwa Mungu. Vaa kiatu kabisa unapoenda kwa nyumba ya Mungu. Hivyo ndio Mungu ameamrisha. Na upande wetu.
upande wenu.
Na kulingana na hiyo ndio sababu unaona hata Muhammad alijua jambo hilo, na saa hii Waislamu wengi wanafuata vitu ambao si vya Muhammad. Maana Muhammad wenyewe tunaona hadithi aliswali na viatu. Hakuna mahali tumeona Muhammad, hakuna hata hadithi hata moja Muhammad amevua viatu.
Nami hiyo nitakataa, na tukiita mtu mwingine akija atakataa.
Yeah. Sasa ni sawa kukataa. Ni sawa kukataa, hiyo hata si shida.
Manake
Ni sawa kukataa, lakini je, hadithi inasemaje?
hii ni mambo ya uongo hii.
Hadithi iko hivyo, hiyo umekataa.
Hii ina uongo hii. Mimi niko tayari pia ndachomwa kuhukumiwa nayo hii. Lakini mimi najua hii ni uongo hii, haiko.
Sasa haiko lakini imetoka kwa Bukhari. Juzuu ya kwanza hadithi ya 388. Sahihi Bukhari. Sahihi Bukhari unaikubali?
Sijui manake sijaisikia, lakini sasa
Hujasikia Sahihi Bukhari?
Sahih Bukhari. Huyu si ni mtunzi tu wa kitabu.
Haujasikia Sahihi Bukhari?
Sijamsikia. Wewe ni nani?
Sahihi Bukhari, kuna Sahihi Bukhari na kuna Sahihi Muslim na kuna Abu Daud na kuna Tirmidhi. Hao ni watu ambao wamepokea hadithi ambazo zimetoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Hao.
Ni wanakubaliwa katika Uislamu. Kwa hivyo hata wewe saa hii imamu wa kwako akikusikia ukisema hujamsikia Sahihi Bukhari, atakushangaa sana.
Atashangaa.
Atakushangaa sana. Hata yule bwana tulikuwa naye jana hapa, ukimuuliza Sahihi Bukhari atakwambia mmesikia.
Asishangae. Okay.
Maana kuna Bukhari, kuna Muslim, hao ndio vigogo. Hao wengine Abu Dauda, Tirmidhi ni wadogo. Lakini Bukhari na Muslim ndio sababu unaona kitabu cha Bukhari nikikiweka hapa, Kinatoka hapa mpaka hapa. Ni vile nimebeba hii moja tu. Kutoka hapa mpaka hapa. Kitabu cha Bukhari kiko na volume 9. Fathul Bari kubwa, imeeleza vitu vyote huko ndani. Yaani vitu ukiangalia hivi unaona kweli.
Sawa, vile ambavyo wameeleza ni sawa, lakini kuna vitu ambavyo wamefinika wakaweka vitu vingine tofauti ambavyo yani vitakuwa yani hivyo vinakuchanganya akili.
Sasa hii
Yani ukikubali tu ujue umejichoma.
Sasa hii hadithi, wacha nikwambie. Hii hadithi ukiisoma, hata ukiuliza imamu wa kwako, atakukubali, atakwambia iko sawa, lakini ataongeza jambo ambalo aliko kwa hadithi hapa.
Kwa sababu gani aongeze?
Kwa sababu kutaka kufunika kwamba Muhammad hakuswali na viatu. Kutaka kufunika. Lakini kulingana na hadithi inakuja inamalizikia hapo kikoma, full stop, aliswali na viatu. Sasa yeye atakwambia vile viatu ambavyo Muhammad alitumia sio hivi. Ni vitabu vinaitwa hufs. Na hapa kuna hufs imeandikwa hapa, hakuna.
Hakuna.
Kwa hivyo kuficha kwake ataficha, atakwambia iko kabisa, hakuna imamu atakataa, atakwambia ni iko sawa. Lakini sasa kulingana na maulama wanasema si hii, ni viatu vinaitwa hufs. Hapa inasema ni viatu sio hufs. Sasa hivyo ndio atafunika. Na ndio sababu unaona Waislamu wengi wamefunikwa kwa hiyo.
Sasa
Sasa uliza tu.
Twende mwanzo.
Kwa hii hadithi iko hivyo hivyo, iko na imebaki hivyo.
Sasa unajua tofauti inakuja hapo kwa hufsi na viatu.
Sasa hufsi hapa iko wapi?
Hakuna.
Hakuna. Sasa hiyo itabaki ni mambo ambayo imamu anajiwekea ili kukulinda wewe usiwe na doubt katika Uislamu. Hiyo ndio imamu anaenda kusomea.
Kwani analinda vipi? Yeye atafuata sheria kulingana na vile ambavyo anafundishwa, anasoma kwenye kitabu.
Sio sheria. Wacha nikwambie kitu hapa ambao hujui. Na si Waislamu peke yake, hata Wakristo. Nikupatia mfano jana pale, kuna Wakristo wanaambiwa chezea Mungu. Kama vile Daudi alichezea Mungu mpaka nguo zikatoka. Si nikwambia kitu kama hiyo jana? Mfuate Mkristo kama umuulize, wewe hilo andiko Daudi alichezea Mungu nguo zikatoka liko wapi? Atakuangalia na meno. Hana. Maana halimo kwa Biblia. Hakuna kabisa. Lakini sasa kwa sababu yule pastor anataka kulinda yule mtu asitoke kwa imani yake, atakwambia wachana makubishana bishana na watumishi wa Mungu. Hilo andiko liko na wewe ridhika liko hivyo, na Mkristo ataenda akiamini liko hivyo. Yeye atakuwa hata ukimwambia atakwambia wewe pastor wetu alituhakikishia. Na pastor ni nani? Pastor amesoma Biblia yote na hata hajasoma Biblia yote. Sasa imamu ndio akuzuie wewe usiwe na mashaka katika dini. Anakuja anakuambia hapana, si viatu kama hii, ni viatu vinaitwa hufs. Sasa mtundike swali hapo hapo tu. Imamu, vile unavyosema hufsi, hapa hufsi iko wapi hapa katika Kiarabu? Kitu atakujibu atakwambia wewe ni kama umeanza kutembea na makafiri. Hiyo ni kitu atakwambia. Na isiende sana atakwambia labda hata jini amekupanda, inafaa usomee rukia. Maana anajaribu usijue huo kweli.
Kwa nini nisijue na mimi nataka nijue?
Sasa ndio umegandamizwa hivyo. Wewe miaka yote. Miaka yote wewe umezaliwa, si umezaliwa hapa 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 hapa. Wewe ni mtu wa hapa, umekaa hapa, mpaka wa sasa uko hapa. Lakini hujaisikia mambo kama haya. Si unaona? Hujaisikia. Maana wewe uliambiwa wewe ridhika, wewe ni Muislamu, wewe uko hivi. Na ndio sababu hata ukipita huku ukiuliza watoto wengine huku, wewe mtoto, wewe ni kabila gani? Kwambia mimi ni Muislamu. Hata kwambia mimi ni Mdigo, mimi ni Muislamu. Kwa nini? Alizoesha akaambia kukula unakula Kiislamu, kutembea unatembea Kiislamu, kila kitu ni Kiislamu. Ndio utaona katoto, hata katoto kadogo kasichana hata kajafika mwaka mmoja, lakini kashavalishwa jalibabu ile. Sasa kanaenda kakikua kakijua hapa ni pakufunikwa. Kakishakuwa kakubwa kanaanza kuvaa longi. Kanaanza kufanya vituko.
Vyake mwenyewe sasa.
Kwa sababu gani? Yeye alijua Uislamu ni wapi? Ni hapa. Jalibabu haitatoka.
Yale mambo yake anayazalisha mwenyewe sasa, si pale nyumbani ama si dini.
Anaanza kuongeza ongeza mambo yake.
Yeye mwenyewe ndiye anazalisha hiyo mambo sasa.
Tunaendelea tu mkiona kukiwa na stop, msikuwe na wasiwasi, ni mambo tunazidi kufuatilia tu. Kuna upepo mkali lakini tunaendelea pamoja. Endeleeni kusikiza tu. Hicho kina vituko, njoo nacho tu tena nitakuonyesha vituko vyake hapa sasa hivi. Sasa unaona? Ni kwa sababu imamu kuna imamu
Kieke hivi manake huku ndio kunatoka baridi.
Imamu ama tuwekelee hiki hapa kizito. Imamu kuna vitu ambavyo hataki mkijua Ndio sababu atawapeleka hivi. Hatawaambia vitu vingi. Hii ni kuswali swala tano. Mfano. Si mnaswali swala tano mfano. Hiyo swala tano mlitoa wapi?
Sisi ziko kwenye kitabu.
Hakuna hata andiko moja kwa Qur'ani hakuna.
Haya, tulitoa wapi? Ukifanya research.
Hapo sasa. Ndio sababu unasikia inaitwa bid'a. Ushasikia kitu kinaitwa bid'a? Bid'a hiyo. Swala tano kwa kwenye Qur'ani hakuna.
Hakuna.
Na ndio sababu unaona Mashia, Uislamu dhehebu la Mashia linawapiga nyinyi katika kihoja, kwa sababu Masuni Ahlus Sunna wal Jamaa, na imani wewe ni Ahlus Sunna wal Jamaa. Wengi mnafuata tu mambo ambayo mmesikia, si kujisomea. Ndio unaona Shia kitambo akuwe imam, yule ni mtu amesoma vizuri. Lakini Sunna wal Jamaa, hata mimi nikisilimu sasa naweza patiwa kuwa hivyo. Bora nimejua kuswalisha, kupiga dua hivyo kidogo kidogo, nafanya imam. Na
Sasa hizi swala tano zimetoka wapi?
ni bid'a.
Kwa hivyo watu wanafaa wafanye vipi?
Muhammad hakuiacha, maswahaba hawakuiacha.
Au
Swala tano hakuiacha. Muhammad ameacha swala tatu. Hii ya tano hii ni bid'a.
Ameacha swala gani na swala gani?
Ya asubuhi
Ndio ameiacha ama ameiswali?
ameiswali mwenyewe ya asubuhi, ya dhuhuri na ya magharibi. Mambo ya ishai sijui na gani hakuna.
Hakuna. Kwa sababu gani?
Yes, ndiye anajua. Hivyo ndio alileta dini yake. Lakini sasa wengine walipokuja wakaeka mambo sijui alasiri, sijui ishai. Kuna vitu kama hivyo.
Wewe unazijua maana yake?
Najua siwezi nikazungumza kitu ambacho sina habari nacho.
Okay, sawa.
Lakini sasa hoja iko hapa, hii hadithi. Hii hadithi. Kwa hivyo wewe kwako wewe umeona hii haiko kabisa.
Hii haiko hii.
Lakini iko kwa vitabu.
Sasa ndio nashangaa sasa.
Ni kwa sababu nimekuambia ukweli, hauwezi ukaambiwa ukweli, maana wanajua kikwambia ukweli utaanza kuwa na mashaka na dini ya Uislamu. Lakini tushukuru Mungu maana napatikana. Mimi hata ukiniambia kesho nije nitakuja tu. Tena na vitabu vingi nikuonyeshe, nikuthibitishie. Mimi kazi nikukuthibitishia na kuacha hivi. Wewe mwenyewe ufikirie. Hii hadithi imepatikana.
Kwanza
Muhammad aliswali na viatu.
sasa hapa ndio kuna utata na mimi hapa. Si watu wote, kwangu mimi kuna utata. Vile ninavyojua mtu hawezi swali na kiatu. Itakuwaje yeye alianza kuingia msikitini na kiatu? Na mimi najua yeye hakuingia msikitini na kiatu.
Sasa unajua, wewe unajua, si ndio? Kwa ushahidi upi?
Si niliambiwa kwamba mtu afai kuingia na kiatu kwa msikiti.
Unaona uliambiwa. Uliambiwa. Lakini hukujisomea?
Sikujisomea.
Tunaona shida mahali iko.
Hata pia unaambiwa kwamba hata mtume ndiye kiongozi wenu, lakini pia naye hakuingia msikitini na kiatu.
Mnaambiwa, lakini hadithi ndio hii.
Hii.
Unajua lao ingekuwa tunazungumza kitu ambacho hakuna, ingekuwa balaa. Lakini huyu ni Mkristo na ananiambia hivi kwa vitabu gani? Vitabu vyetu. Maana si Mkristo ameandika hivi vitabu. Na imepatikana hadithi Muhammad aliswali na nini? Na viatu. Kwa nini?
Sasa hivi ndio. Lakini sasa ujue kwamba hiki kimeandikwa na mtu ametunga.
Kijatungwa. Bukhari. Bukhari amepokea bwana.
Sawa, amepokea
Kutoka kwa nani? Kwa huyu hadithi ya Anas bin Malik.
sawa.
Na Anas bin Malik alikuwepo na Mtume. Anas bin Malik, Abu Huraira wamekuweko na Mtume. Kwa hivyo wanazungumza vitu ambavyo wanamuona Mtume anafanya.
Na itakuwaje, tutarudi nyuma kidogo. Itakuwaje kwamba mtume, sisi tunajua kwamba swala ni tano. Swala ni tano. Lakini zije hizi tano ziwe kumbe poa poa zimepunguzwa mpaka yeye akaswali tatu.
Ni kwa sababu ndio hiyo nimekuambia kuna mambo hamwezi mkaambiwa msikitini. Maana lao kama ungeambiwa hilo jambo katika msikiti, imamu wako akwambie tunaswali swala tano kwa sababu Mtume aliswali swala tano, tungekubali na kupatia dalili ima kwa Qur'ani ama kwa hadithi. Akitaja hadithi akwambie ni ipi mimi naibeba na kuja nayo. Akikwambia ni Qur'ani ni ipi mimi nabeba Qur'ani naja nayo. Tunaiangalia.
Namba ya simu ya Mungu ni ngapi?
Namba ya simu, Mungu hana simu bwana.
Kuongea naye ukitaka uongee naye mambo yako.
Si ni maombi?
Lakini ngapi?
Maombi tu, unapiga magoti unamwomba. Yesu ametufundisha akasema imetupasa kumwomba Mungu wakati wowote.
Yesu. Sisi tunaenda kwa Mungu direct.
Yesu si Mungu ama ni Mungu?
Hapo ni hoja ingine. Hiyo ni hoja ingine. We maliza uje. Ni mnyonge mpofu na inamia kwako, nipo msalaba tu na kutumaini tu, ewe mwana wa Mungu, inamia kwako, niponye sasa Bwana, natoa vyote kwako, nafasi nazo nguvu, upendo nizidisha, nimtafute Mwokozi na kutumaini tu, ewe mwana wa Mungu, na inamia kwako, niponye sasa Bwana, na kutumaini tu, ewe mwana wa Mungu, na inamia kwako, sasa Bwana.
Wewe unajua kuswali Kiislamu?
Kiasi.
Hivyo hivyo tu ndio kuswali. Kiasi vipi kwa?
Kiasi, unatawadha, unafanya mambo yako, unasujudu, unafunga swala.
Asubuhi kuna raka ngapi?
Sijajua, mimi sijakuwa Muislamu, lakini nimejifunza funza kidogo. Sasa hadithi ndio imepatikana, mimi nimekuletea ushahidi tu. Yaani nimefanya jambo ambalo Muhammad alisema wama alaina ila albalagh. Nimekufikishia ndio hiyo, umejionea mwenyewe Mtume aliswali na viatu.
Na viatu.
Hiyo ni hadithi imekauka. Sikiliza jambo lingine.
Ngoja hiyo hiyo mwanzo nataka nichukue hiyo nikifanyie research.
Sawa sawa. Inakubalika kabisa. Inakubalika kabisa.
Ni haya?
Ni hadithi.
Ni hadithi ya?
Hadithi ya katika Bukhari ni hadithi ya 383 juzuu ya kwanza.
300
83 juzuu ya kwanza.
Ya kwanza. Alafu ikapokelewa na nani?
Na hadithi ya Anas bin Malik. Ibn Malik. Unaipata? Haya. Ushasikia mambo ya Hajar Aswad?
Hajar
Aswad.
Bado.
Jiwe jeusi.
Ambalo liko wapi?
Liko Maka. Sikiliza, hilo jiwe jeusi Ndio watu wakati wameenda
Hija.
kuhiji wanaenda kuzunguka hilo jiwe.
Mm. Mm.
Hakuna Mungu anaomba, wanaomba hilo jiwe kwa ushahidi wa vitabu.
Mm. Mm.
Na kitabu kimoja sijakibeba, kinaitwa Vipi Uhiji. Vile unavyo Vipi Uhiji.
Inaitwa
Unaelezwa vile unafanya, unaenda unaekelea ile jiwe mkono, alafu unasema Allahu Akbar, Allahu Akbar mara tatu.
mikono. Mm.
Unasema ewe Mola, kwa imani yangu juu yako. Na unajua ni jiwe umeshika.
Mm.
Na mwendo wa kitabu chako na mwendo wa mtume wako mtakatifu. Sasa sikiza, hii ni hadithi imetolewa katika Sahih Bukhari, hadithi ya 667 juzuu ya pili.
67.
667 juzuu yake ni ya pili, Bukhari. Nasema hivi, hadithi ya Umar radhiallahu anhu, yeye alifika kwenye jiwe jeusi, ni zamu yake sasa.
Mm.
Maana mtume ashafanya ibada hiyo ya kubusu jiwe na kutoka, sasa imefika zamu ya Umar.
Mm. Mm.
Kafika kwenye jiwe jeusi, akalibusu hilo jiwe na akasema, mimi najua kuwa wewe ni jiwe, hauleti madhara na wala hauninufaishi. Kama si kuwa nimemuona mtume akikubusu, nami nisingalikubusu. Kwa hivyo Waislamu wengi, tukianza na Umar,
Mm.
wengi wanafanya mambo kwa sababu waliona Muhammad akifanya,
Akifanya.
Muhammad akibusu jiwe hawaulizi, samina wa atwana, umesikia na tunafuata.
Mm.
Wameona amesujudu akaswali akabusu jiwe. Omar naye akaja akaangalia akaona yenyewe hii hapa yenyewe Muhammad ametuchezea hapa. Hii ni jiwe tu. Na akaliambia wewe ni jiwe. Hauna chochote unaniletea. Lakini kama nisingeona mtume akikubusu, singekubusu. Lakini akalibusu tu. Jiwe lina maana gani katika Uislamu?
Mimi sijui kati ya hilo jiwe liko vipi mwanzo. Kwa hivyo siwezi kulijaji mambo yake sana.
Sasa hilo jiwe wakati unaona
Mm. Mimi najua tu kwamba kuna jiwe Maka, watu huwa wanaenda kuiji, lakini lazima wafike hapo kwenye jiwe.
Na ndio sababu unaona hata mkiwa hapa unaposujudu lazima uelekee kibla.
Mm. Mm.
Kibla kimeelekea wapi?
Hapo.
Kwa hilo jiwe.
Mm.
Hilo hilo jiwe. Kwa hivyo Waislamu wote dunia nzima wakifa lazima waelekee hilo jiwe, kibla kiko pale.
Kuonekana hilo jiwe liko na maana.
Liko na maana, na hiyo maana anayejua ni nani?
Mm.
Ni Muhammad.
Mm.
Ndio sababu unaona Umar alipolibusu alisema aje, najua wewe ni jiwe tu, hauna chochote. Kama singeona Muhammad akikubusu, mimi singekubusu. Maana hata yeye alijaribu kuangalia maana ya jiwe.
Mm.
Kama ni kumwomba Mwenyezi Mungu, tunaomba Mwenyezi Mungu yuko mbinguni.
Mm.
Na Qur'ani inasema elekezeni nyuso zenu wakati mna mahali Mwenyezi Mungu yupo. Sasa Mungu yuko wapi?
Yuko juu.
Si inafaa mkiomba muangalie juu.
Mwanzo hairuhusiwi mtu kuangalia juu.
Sasa hapo tunaona ndio kuna shida. Maana uelekeze nyuso zenu mahali Mwenyezi Mungu yupo. Ndio mnaambiwa. Sasa uangalie mahali mlicheza Waislamu.
Mm.
Elekezeni nyuso zenu mahali Mwenyezi Mungu yupo.
Mm.
Na sisi tunajua kabisa Mwenyezi Mungu yuko mbinguni. Kwa hivyo kama ni kufuata hilo andiko, inapaswa wakati mnaomba muangalie wapi?
Mm.
Juu. Si ndio?
Mm.
Lakini mbona mnaangalia Maka?
Kule ndio mwisho wenu, yani kule ndio ambako yani inafaa muangalie, sio huku.
Kwa nini?
Hairuhusi.
Kulingana na andiko, elekezeni nyuso zenu mahali Mwenyezi Mungu yupo, ina maana Mungu wenu yuko Maka.
Mm.
Na ndio sababu unaona andiko linasema falia abudu rabba hadha libaiti. Muombeni Mungu wa nyumba hii Al-Kaaba. Ndio unaona nyuso zenu zinaelekea huko. Haziwezi elekea huko chini Neptune, lazima kibla.
Mm.
Maana huko ndio Mungu yupo. Mungu yupi? Jiwe.
Mm.
Jamani, siongei eti kwa chuki ama nini.
Mm. Sisi hapa sisi tumesema hapa hakuna mambo ya kuteta, hapa tunaambiana mambo ya usawa.
Nalete tu hoja vile ilivyo. Kabisa. Kwa hivyo inabaki kwamba Mungu wa Waislamu yuko kwenye huko hilo jiwe jeusi.
Mm. Jiwe. Mm. Lakini hatujui yule aliyeleta lile jiwe nani pale.
Mnadanganywa hivi.
Mm.
Okay, historia ya Kiislamu kidogo nimeifahamu. Mnadanganywa kwamba Ibrahimu ndiye alileta hilo jiwe na ndiye alijenga Al-Kaaba.
Mm. Mm.
Hivyo ndio mnadanganywa. Lakini sikiza wasomi wa dini. Huyu anaitwa Sheikh Farisi. Kuna kitu anakuambia hapa sasa, sijui kama utakubali. Mimi nikukuweka tu. Ukiangalia vitabu bado ni vipya kabisa. Hiki juzi. Hivi vitabu karibu vyote nimenunua juzi Ijumaa. Katika ukurasa wa 32 hapa anasema Maka tangu kabla ya kuja Uislamu ilikuwa ni mahali patakatifu kwa Waarabu wote.
Mm.
Kila mwaka walikuwa wakija kuhiji miezi hii hii wanayoitumia sasa Waislamu katika kuhiji kwao.
Mm. Mm.
Kwa hivyo Alkaaba imekuwepo, makafiri walikuwa wanaenda kuhiji pale miezi gani?
Hii.
Hii mnayotumia Waislamu. Ina maana itakuwa mambo mawili. Kama Waislamu wa sasa,
Kwani Waislamu wa zamani walikuwa vipi na wa saa hii wako vipi?
hakuna Waislamu wa zamani.
Hakuna.
Uislamu umeanza na Muhammad. Sasa ulipoanza na Muhammad, Muhammad ndiye ameenda akafukuza Makureishi katika Alkaaba. Akawafukuza, na pale ndani kulikuwa na sanamu kubwa inaitwa Hubal. Sanamu katika hiyo nyumba ya Alkaaba ilikuwa inaitwa Hubal. Unaona ni historia ya Kiislamu inajichanganya kabisa. Mara ni jiwe, mara ni sanamu. Sasa yeye akatoa
Ni jiwe pale, hakuna sanamu.
Sasa pale inasemekana vitabu, kuna kitabu kinaitwa Rahiqul Makhtum. Hapo kulikuwa na sanamu kubwa ilikuwa inaitwa Hubal. Na wakati mtume ametoa masanamu mengine yote akabakisha hilo sanamu moja. Hilo linaitwa Hubal. Hilo ati kwamba atakuwa anaonyesha Makureishi, angalieni. Sasa alipowachukua, alipowatoa, yeye akabadilisha mfumo wake wote, akaulete katika vile wa Makureishi walikuwa wanafanya. Kama ni kwenda asubuhi na mapema hapo. Ndio unaona hata Muhammad alipozaliwa kabla Uislamu, babu yake, hiki kitabu kinasema babu yake alimpeleka akamtoa wakifu kwa hiyo sanamu Hubal. Akampeleka Muhammad akiwa mtoto mdogo. Unajua baba yake alikufa kabla Muhammad hakuona baba yake. Alimpeleka hapo Abdul Muttalib, maana yeye sasa ndiye alikuwa guardian wake, akampeleka kwa hiyo masanamu akiwa mtoto mdogo.
So walikuwa wote hawana dini.
Hapo ana dini hapo. Muhammad anapokuja kuleta dini yake, anakuja anaondoa yale masanamu, jiwe linabaki. Sasa linapobaki inabaki kuhiji, kufanya Safa na Marwa ni miezi gani? Hiyo hiyo ambayo makafiri walikuwa wanafanya. Sasa unaweza ukajiuliza kama kweli hii dini inafundisha watu kweli, mbona akachukua desturi na mila za makafiri?
Yeye kwanza yale aliyofanya yeye si kupenda kwake yule Mtume Muhammad. Yeye alikuwa anafanya kupewa wahai. Fanya hivi ndio anafanya. Fanya hivi anafanya. Sio eti ni vyake anatua lala amke ametunga sheria zake aseme hapa ni kwangu hapa. Hii ni plot yangu. La hasha. Yeye alikuwa anafanya kupatiwa wahai na Mwenyezi Mungu kwamba mimi nataka ufanye hivi, ueleze wana binadamu Waislamu wako. Yeye anafanya. Sio eti kwa sababu alitoa hiyo sanamu. Mimi sijui. Sio eti alitoa hiyo sanamu na yeye ndio mara ya kwanza ndio mahali alipopelekwa yeye mwenyewe. Kwa hivyo unajiuliza, kwa nini wewe mwenyewe ulipelekwa hapo mahali na babu yako? Alafu wewe leo hiyo sanamu uitaki, unaitoa, lakini kuna jiwe unaliacha. Hiyo si shida yangu, si shida yako, ni shida yake yeye. Yeye ndiye anajua kwa nini atoe hii, aache hii.
Lakini tunaona hapo kuna mchezo ambao kidogo amuonyeshi picha kamili. Si hata wewe unaona.
Yeye anapatiwa wahai, maana yake yale ambayo yote
Muhammad hakupatiwa wahi atoe hiyo sanamu. Hakuna wahi.
Hakuna.
Hakuna wahi. Hii ni dini ya Muhammad.
Hakuna vipi?
Na vitu vyote, na ndio sababu nasikiliza nikwambie kitu kimoja.
Si dini ya Muhammad. Ile ni dini.
Na ndio sababu unaona Muhammad aya nyingi zinateremka baada ya tukio fulani. Muhammad mfano, wakati Muhammad amegonjeka, karibu watu wanaangalia maswahaba wanaona huyu karibu atakufa huyu. Wakati amegonjeka, anasikia maswahaba wake wanaanza kupiga gumzo pale, anasema hivi mtume akiondoka, hawa wake zake kama Hafsa bado ni mchanga, Aisha bado ni mchanga, mimi nitachukua Aisha. Mwingine anasema hivi, mwingine anasema hivi. Muhammad akiwa pale akasema Allahu Akbar. Watu wakakuja kumuuliza mtume unasemaje? Akasema aya imeteremka, Jibril ameniletea wahai. Anasema wake za mtume ni mama za waumini. Ala. Kwa nini? Wake za mtume ni mama? Kwa sababu anajua ameona Aisha, yani nikifa kuna watu wanaume wanapanga vile watachukua mke wangu. Wake za mtume ni mama ya waumini wote. Ndio nasikia hata nyinyi Waislamu mkiwa hapa mnasema mama yetu Aisha, mama yetu Khadija, kivipi? Na hapo hapo katika hiyo Qur'ani Muhammad anasema mtume si baba wa yeyote katika nyinyi. Tunaona hapa amewachanganya. Mtume si baba wa yeyote katika nyinyi. Kwa hivyo si baba wa yeyote katika nyinyi waumini.
Si yote.
Kwa hivyo muumini yote wa Kiislamu hawezi sema kwamba Muhammad ni baba yake. Hakuna. Muhammad aliwakataa.
Lakini napofika kwa wake zake, nasema wake wa mtume ni mama za waumini. Sasa kweli wewe utakuwa huyu ni mama yangu alafu wewe usikue baba yangu? Hebu nielimishe hapa.
Muhammad si baba, ni kiongozi wa dini.
Sasa fanya hivi. Hayo maneno mawili nimekupatia. Enda ukamuulize imamu wako sababu nuzuli ya hiyo aya kushuka ilikuwa gani?
Ili?
Hizo sababu nuzuli ya hizo aya mbili ilikuwa gani? Maana Uislamu wanasema maana. Jameni, tunaendelea vizuri tu, msiwe na wasiwasi mnaposikia kumepause. Ni jamaa ambaye yako kazi pia. Kwa hivyo kama saa hii amechomoka ameenda, lakini anarudi. Bado tunaendelea na mjadala huu na mzidi kutuombea sana ili Mungu apate kumgusa. Kwa hivyo kwa kimya kidogo tu, lakini usije ukakata, hatujamaliza, bado anarudi. Tunaendelea na mjadala wetu pamoja na Bwana. Na ni wengi ambao nimekutana nao ambao hawajajua na wanashangaa wanaposikia mambo kama haya, wanashikwa na wasiwasi mkubwa sana, wanashindwa, kwani tumedanganywa siku hizi zote, yani imekuwa namna gani katika misikiti? Kwa hivyo mzidi kuombea. Kuna huyu na kuna bwana mwingine mwalimu wa madrasa ambaye pia kwa kuonekana tayari ameshakubali imani ya Yesu Kristo. Kwa hivyo tuzidi kuombea, tuzidi kuwatia nguvu, Mungu azidi kuwaongoza. Bwana huyo amechomoka tu kuchukua simu, kupokea simu, alafu akirudi pindi tu tunaendelea. Kwa hivyo usije ukashangazwa na kimya, maana tunarudi hewani tu saa hii saa hii, wala hatuweki pause ili Mungu azidi kutuongoza. Mbarikiwe sana, bado tuko hewani. Mwendo ni nyumbani, karibu, usiku sasa waisha, macheo karibu. Usihuzunike tena, bali ule mwenendo hata ufike ufalme ule mwangani juu. Na tena niliuliza nchi yote ikajibu, sasa mwendo watimika, milele karibu. Usihuzunike tena, mpango tutatutoa, wenye furaha kamili nyumbani mwa Baba. Siyo mbali nyumbani, si karata duniani, watu hofu mawazo, mafuta machozi. Usihuzunike tena, Nyumbani mwa Baba. Sio mbali nyumbani, si karata duniani, watu hofu roho nalo lafuta machozi.
Litakapopambazuka nao wa haki watakapofika vitani, majina yaitwapo pole pole, majina yaitwapo, majina yaitwapo, majina yaitwapo, majina yaitwapo pole. Siku ile watakatifu watakapoamka. Hii si wa ina umeme hii.
Eh.
Lakini huwa inaweza ua kweli ama ni kupiga tu mtu?
Iliua tayari mtu hapa.
Oh. Hii basi ni kazi. Bana, mimi nimezoea kusimama simama, kwa hivyo sitie wasiwasi. Kwa hivyo unaona hiyo vitu vile viko. Sasa sijui kuna swali gani ndio tuingie kwa hoja ya pili.
Ilikuwa imefikia wapi? Maanake nilikuwa nimechanganyikiwa huko mbele mbele huko.
Ilikuwa imefika kwamba tumeona vitabu vimesema na ushahidi upo.
Mm. Mm.
Sasa kama ushahidi upo, ni aidha tufuate ushauri wa watu ama ushauri wa vitabu.
Mm.
Maana mambo mengi ambayo Muhammad anafanya ukiangalia na saa hii unapata ni vitu vingi tofauti. Tumeona kwamba ibada ya Kiislamu, kuhiji kule na mambo mengine ni mambo ambayo yalikuwa yanafanywa na makafiri wa Kikureishi wa zamani. Hapo ndio tulikuwa tumefika.
Mm. Sasa ndio hapo ndio huko.
Haya. Hoja ya pili
Mm.
tulizungumzia kwamba majini
Mm.
ni wa dini ya Kiislamu.
Mm.
Si ndio?
Mm.
Na hapa nimebeba vitabu aina tatu. Hii kitabu kinaitwa Ulimwengu wa Majini. Ulimwengu wa Majini. Ukurasa wake ni wa 30. Inasema hivi, 31 ndio hapa. Hatupingi kwani majini miongoni mwao wapo Waislamu na wala hawana kitabu ila Qur'ani na hawana mtume ila Mtume Muhammad. Kina nani hao? Majini.
Mhm.
Ni wa dini hii. Ushahidi zaidi ni upi? Miongoni mwa vituko vya majini ni pamoja na kujipa majina matukufu kama vile Sharifu. Hautaona jina anajiita Thomas.
Mm.
Ni Sharifu, Shekhe, Wali, Ruhani na mengine mengi mfano hayo.
Mm.
Vile vile majini udai wanatoka miji mitakatifu kama vile Madina, Jidda, Maka, Hadharan Mount na miji mingine mfano hiyo. Vile vile udai vyakula ambavyo hutumika sana katika miji hiyo.
Mzuri mzuri.
Salama sana kama vile tende, halwa na kahawa. Na mara nyingi hawa hupenda adhana.
Mm.
Majini wanapenda adhana sana, dhikri, Qur'ani, swala na kukataza maasi. Jini atakuja atakwambia kufanya hivi ni haramu, hii haifai, hii haifai. Na yeye mwenyewe anajua ndio muasisi wa hiyo.
Mm.
Kwa hivyo anakuja na anawachezea, anawaingiza watu katika box yao. Hapa anasema hivi, jini hawezi sema aombewe, hawezi sema kuomba asomewe kitabu cha Biblia. Jini hapendi Biblia. Au aseme asomewe Wakorintho wa kwanza au Efeso au Mathayo. Au kudai misa, Pasaka, Krismasi na mengine, au kuanza na haleluya badala ya asalamu alaikum. Kwa hivyo jini yeye ukitaka ndio umpatane vizuri, mwambie asalamu alaikum, anaitikia alaikum salam. Niko na video yule sikubeba mashini yangu laptop hapa ningekuonyesha. Jini yako ndani ya mtu. Wakati msichana hivi, wakati anataka kutolewa jini anakataa, anasema siwezi nikatoka hapa. Sasa wale maimamu wanashindwa, tutafanya aje? Na wacha tumsilimishe. Anamwambia sasa wewe tutakuchoma na moto wa Allah na Muhammad mpaka usilimu. Akasema kama ni hao mimi niko tayari kusilimu. Angalia shehe vile anachezea watu.
Mm.
Sasa yeye akakubali, akapigishwa shahada hapo. Unasikia kabisa kisauti ya hatari sana pale. Ashhadu anaslimishwa pale.
Mm.
Aliposilimu akatulia na akatoa salamu. Asalamu alaykum warahmatullah. Na akatulia, ndio dada akainuka. Kwa hivyo hawezi kusema aseme haleluya, hapana.
Hataki.
Hataki haleluya. Hataki Biblia. Anataka tu hiyo. Ndio sababu unaona Waislamu wengi wengi hawapendi Biblia. Sababu Biblia wanasema hii kitabu bwana, hii kitabu si kitabu. Hawataki kabisa. Afadhali hata ashike novel kuliko ashike Biblia. Kwa sababu gani? Ako na mjomba hapo.
Kuna rafiki hapo Muislamu. Muislamu mwenzake ambaye wewe umuoni. Jini.
Shetani, jini
Jini kabisa. Na ndio sababu hii kitabu nimekuthibitishia ushahidi wa kwanza. Inaitwa Mishkatul Masabih volume ya kwanza. Ukurasa wa 42. Ukurasa wa 42 ndio hapa. Ibn Masud reported, aliripoti Allah's messenger, peace and blessings of Allah be upon him, as saying, Muhammad alisema, hakuna yote, there is amongst you who does not have his associate amongst the jinns and the angel. Hakuna yote katika nyinyi ambaye hana mshirika.
kwa mwili wake.
Yani hata huyu umekaa hapa uko na mshirika.
Na wewe
Mimi sina jini mimi. Mimi nina malaika tu wa Mungu. Jini ananifuata wa nini?
sasa mimi itakuwaje wewe uwe kuna malaika wa Mungu?
Si wewe ni Muislamu?
Si mimi pia ni yule yule
Wewe ni mwanadamu ndio, lakini ukakubali imani gani?
ya Uislamu.
Kiislamu. Sasa mradi tumepiga shahada.
Ile ashhadu kwani ile inamaanisha kwamba niko na jini ama ile ashhadu?
Umetoka kwa imani ya Mungu wa kweli, umeingia katika Mungu ambaye si wa kweli.
Ashhadu.
Ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammad Rasulullah. Umetoka kwa Mungu wa kweli, umeingia kwa Mungu wa uongo. Allah si Mungu wa kweli.
Eh?
Mungu ambaye anaabudiwa msikitini si wa kweli. Na kwa sababu kutaja hivyo, wakati unaingia huko, mara hiyo hiyo unapata mshirika ambaye ni jini. Hakuna Mkristo ako na jini, hakuna.
Hapo tutapingana.
Lete hoja, si vitabu viko hapa. Kabla tujaifika hapo, Muhammad anasema hivi, hakuna mtu ambaye hana mshirika. Watu wakamuuliza, na anasema hao washirika hata wamekuwa kwa manabii wa kitambo. Watu wakamuuliza, hata wewe Muhammad uko na mshirika huyu ambaye ni jini? Anasema yes, for me ninaye, lakini Allah alinisaidia kujikinga katika yeye na alikubali Uislamu. Kwa hivyo haniamrishi kufanya matendo mabaya. Muhammad anakiri, anasema shetani wake alisilimu. Hajakataa, anasema akaona shetani wake ako naye hapo, lakini wake alipiga shahada akawa Muislamu. Kwa hivyo hamsumbui.
Tunarudi nyuma.
Sasa swali linakuja hata kabla tujarudi nyuma. Wewe si ni askari hapa? Na mwizi mnaweza kuwa na ushirika naye hapa kweli? Hamwezi kuwa ushirika. Lakini ndio mkae na mtu hapa vizuri, lazima ukuwe umemwangalia. Kama mimi sasa hivi tunakaa hapa kwa sababu niliangalia jana, lakini ingekuwa mtu mkorofi aungeniruhusu hata pale. Hiyo ndio kawaida. Lakini ndio niruhusu hapa ni kwa sababu tumeelewana kwa jambo moja. Askari mwenzako akija hapa ndiye anaweza, okay, tumeelewana sasa, lakini kuna mahali siwezi pita mpaka uniambie pita hapa. Lakini yule yule askari mnafanya naye, aidha ni wa usiku ama mwingine mnakuwa naye, anaweza ikaingia mpaka kwa store yako, na maana mnaelewana kabisa, mko rangi moja, si ni kweli? Kwa hivyo ndio uone kwamba jini hakusumbui, ni kwa sababu wewe na yeye mnaelewana katika imani. Mnaswali, mnafunga Ramadhani, mnafanya kila kitu pamoja, mnakaa hapa msumbuani. Sijui kama unanielewa. Na ndio sababu unaona kitabu hiki, angalia kitabu hiki. Mimi nakupatia vitu ambavyo huwezi ambiwa msikitini. Katika ukurasa wa 32.
Kuna yule jamaa jana sijui yuko wapi.
Si atakuja tu wakati wa lunch. Mimi niko tu hapa mimi, sina mbio.
Bianca akija huwa yuko na shida sana. Labda ukae mahali ambapo yani atakuwa hakuoni. Lakini mahali kama hapa, unaweza fanya mwanzo
Oh, yule tajiri. Oh, na anakuja saa ngapi?
Hajulikani, lakini atakuja manake pia alikuwa kuna vitu ambavyo alikuwa anataka kuulizia.
Oh.
Ndio ameulizia vya wale mapaka wake.
Kwa hivyo ni afadhali tukae tutafute mahali pale chini.
Hakuna shida, tunakaa tu hapo.
Na akija akinipata hapa.
Akiuliza atamwambia ni contractor wa pool. Brother yake amekuja kusimamia.
Hata akiniangalia ataona kufanana kidogo. Hotuba ya mashetani mwezi wa Shaaban karibu ya Ramadhani huwa kama ifuatayo. Asalamu alaikum. Hao ni mashetani wamekaa, majini wamekaa wote. Yule mkubwa anakuja na salimu asalamu alaikum. Ile salamu tumeona. Umeshuka kutoa taarifa, karibu itakuwa hatushuki kwa vile mwezi wa toba umekaribia. Yaani mwezi wa toba kwa mashetani umekaribia. Na sisi mwezi wa toba hatufanyi kazi, tunaomba Mwenyezi Mungu akujalieni mfunge salama. Tutakutana mfungo mosi. Kwa hiyo kilinge kifungwe na kisifunguliwe ila kwa tawasul au maulidi.
Kilinge.
Kwa hivyo hata majini wanafanya nini? Wanafunga saumu. Wanafunga Ramadhani.
Kwa hivyo ni imani moja na nani? Na Muislamu.
Na Muislamu. Na mwanadamu ama na Muislamu.
Na Muislamu.
Alafu kilinge ni nini?
Kilinge hiyo katika mambo ya Islam sijajua ni vitu gani hivyo. Lakini vitu vya ushirikina ushirikina huko. Ya hii vitu nakwambia hapa huwezi fundishwa msikitini. Hiyo nakuhakikishia. Huwezi kufundishwa msikitini. Kwamba waambie imamu, waambie jamani leo majini mjue majini wote na hamwezi. Huwezi.
Lakini sasa vile ambavyo najua mimi na vile ambavyo unajua wewe hatuna tofauti, kwa sababu ikiwa wewe unasema mimi niko na jini kwa mfano, wewe hauna, uko na malaika, si ndio? Hata mimi vile vile ambavyo unajua wewe kwamba uko na malaika kwa mwili wako, si ndio? Ndio.
Asi kwa mwili wangu, malaika wa Bwana wanakuwa hapa tu.
Hata mimi pia ndivyo ninavyojua kwamba niko na malaika huku na huku.
Hata wewe una malaika.
Wao jini sina.
Lakini jini. Lakini vitabu vinasema kila mwanadamu ana jini. Bora ni muumini wa Kiislamu uko na jini.
Mimi ninavyojua, najua niko na malaika wawili ninapotembea, mkono kushoto na mkono kuume.
Na usikie wanafanya kazi gani?
Mmoja ni wa amani, mmoja ni wa shari.
Sikia.
Yaani mmoja ni
Amesimulia Abu Huraira radhiallahu anhu, Mtume amesema mmoja wenu anapoamka kutoka usingizini, basi atawadhe na apandishe maji puani na apenge mara tatu, kwa sababu shetani alilala ndani ya tundu ya pua yake. Bukhari. Kwa hivyo yani hakuna vile unaweza ukahepa jambo hili, hakuna. Ndio sababu unasikia sikia vile majini wanasema. Hii ni Qur'an. Qur'ani Suratul Baqara aya 14 nasema, tuanze 13, nasema majini wanapoambiwa aminini kama walivyoamini watu, husema oh, tuamini kama walivyoamini wale wapumbavu. Hakika wao ndio wapumbavu lakini hawajui. Na wanapokutana na walioamini husema, sasa majini wakiambiwa sasa, wakikutana na nyinyi ambao mmeamini wanadamu, wanasema tumeamini. Na wanapokuwa peke yao kwa mashetani wao husema hakika sisi tu pamoja nanyi tunawachezea shere tu. Kwa hivyo majini wanajua wanachezea tu Waislamu shere. Lakini wakiwa peke yao kwa mashetani wao wanasema sisi bwana tuko pamoja nanyi. Lakini wakiacha tu wakae na wale sisi tunawachezea tu shere tu wale. Salama salama.
Nzuri.
Tunawachezea shere tu wale.
Ngisu tuko kivyetu.
Sisi tuko vyetu, sisi ni washetani, tuko pamoja nanyi. Lakini tunawachezea shere tu, wacheni tu. Kwa hivyo akija anakuambia mashallah tumefunga, hata anaweza kusomea Qur'ani kitajwidi vizuri zaidi, hata fanya vitu vyote. Lakini anakuchezea shere.
Mimi vile ninavyojua.
Swali lipi sasa? Uliza swali. Angalia hapa. Najua unafikiria swali. Hii kitabu kinasema, unaona hata vile wanawake mlivyowadhalilisha wanawake. Sio unaambiwa utakuwa na wanawake wangapi peponi?
Saba.
7 ama 72.
Saba tu.
Tena mabikira. Sikiliza. Na humo watapata wake waliotakasika na kila mabaya na machafu. Humo peponi watawapata. Sio utaenda na ule mke wako uko naye hapa. Huyu utamwacha wapi? Hapa.
Tutaachana hapa. Sote nitamwacha, anaweza niacha yeye akatangulia ama
Ataenda. Sasa yeye ataenda wapi?
sasa ataenda juu.
Hakuna hadithi Muhammad anasema ni ile hadithi nyingine, sikujua nitazungumzia hiyo. Anasema wanawake ni wa pepo, ni wa jahannam. Huko wanaume watapata wanawake huko. Huko peponi watawapata huko. Ninasema hivi, na kila watakapoingiliwa na waume zao watakutwa ni mabikira. Yaani kila wakati bikira hii haishi kwa kuingiliwa, isipokuwa inakuwa mpya, hatoki damu wala kusikia maumivu yote. Mtu huyu ni mwanaume, mtu atapewa nguvu za watu 100 katika unywaji, ulaji na uingiliaji. Kisha ataongezwa nguvu zingine zaidi. Mume atamwingilia mke wake kama alivyokuwa akimwingilia huku duniani, lakini peponi ni muda mrefu, miaka 80 ya huko akhera. Unamwingilia mke wako tu ile mara ya kwanza bila kufika kilele. Yaani fahamike siku moja ya akhera ni kama miaka 1000 ya huku duniani. Kwa sababu kwa hesabu ya huku duniani hiyo ni miaka milioni 28. Mwanaume anamwingilia mke wake miaka milioni 28. Unaona hapo kuna raha kweli hapo? Hapo hakuna raha.
Hakuna
Ndio sababu hakuna raha hapo. Ndio sababu unaona Waislamu wengi wanasema hivi, hizo ndizo neema za peponi. Neema gani? Za kumwingilia mwanamke. Basi hakika tufate radhi za Allah na kila mara tumuombe Allah atujalie tuwe miongoni mwa watu wema. Amin. Radhi za peponi kwenda kuingilia wake. Hai. Hata wewe hiyo imani kidogo kuna chenga imepiga. Hiyo imani haiko sawa.
Haiko sawa.
Haiko sawa. Imani ya Kiislamu. Sasa nikwambie kama rafiki. Imani ya Kiislamu haiko sawa.
Haiko sawa vipi?
Hivi vitu vyote tumesoma hapa, majini, kwenda peponi, kuingilia wake na angalia Qur'ani inasema peponi kuna mito ya ulevi. Peponi.
Sio mito ya ulevi.
Ni mito ni
Watu walielewa makosa. Ndio nakwambia kuna vitu viligeuzwa.
Ni Qur'ani inasema. Ndio hii hapa.
Kule kila kitu.
Kila kitu.
Hakuna kitu cha ulevi. Mwanzo kwa Mungu hakuna kitu kichafu.
Ndio hii hapa. Mfano wa pepo walioahidiwa watawa wacha Mungu itakuwa hivi: imo mito ya maji yasiyovunda na mito ya maziwa isiyoharibika ladha yake na mito ya ulevi. Ni Qur'an, na mito ya ulevi yenye ladha kwa wanywao. Mito kabisa, mito. Kama unaona mto lakini ni wa ulevi.
Ndio.
Sasa swali ndio hili. Swali ndio hili. Mahali kuna ulevi na kuna wanawake. Yaani ulevi na kuna wanawake hapa. Hapa duniani utapaita aje?
Ni baa.
Sasa hiyo ingine sasa fikiria kutoka hapo.
Lakini sasa kwa Mungu ukipiga hesabu zako hizo kitu ziko.
Sasa si vitabu vinasema? Kwa hesabu yetu wa Kristo hakuna kitu kama hiyo.
Ndio. Hata sisi tunajua hakuna.
Lakini vitabu vinasema.
Sasa ndio si nimekwambia kwamba hii kimeandikwa na mtu.
Kimeandikwa na mtu vipi na kimeteremka kutoka kwa Allah?
Mimi hapo nitakataa.
Kivipi? Nipe hoja ya kukataa kwamba hivi vitabu vyote tumezungumza hapa ni vya uongo. Nipatie hoja.
Tunaongea swala moja baada ya moja. Kwanza tunaenda kwa wanawake. Tunaanza huku huku tuliko tayari. Au ungepatiwa wale wanawake mwanzo, sisi tunajua kwamba ni wanawake 7, si 72. Ni wanawake 70, ni wanawake 7. Wale ni wako ikiwa wakati utazini huku, utafanya kitendo chochote cha mwanamke kwako kumpitia, yani kuzini ambaye si wako, ila huo umemuoa na sheria. Uishi naye na mambo ya sheria. Ukifika kule kuna 7 au ni wako safi. Lakini ikiwa huku umeenda na yule, umeenda na yule, umeenda na yule, hawa 7 hautapata. Huwezi pata, huwezi pata kwa sababu umeasi huku mwanzo. Ikiwa ni matunda, ikiwa pengine ni pepo, huku uko na starehe nyingi sana. Lakini hizi starehe unazoziona huku ni robo ama tuseme ni wakia tu ya kule. Starehe si ba, starehe sio pombe. Ikiwa ni kukula mandizi nini na nini, hivyo vitu vyote huko vipo.
Lakini kitabu kimesema kuna nini huko?
Kuna mito
Ya nini?
ya ulevi.
Ya ulevi. Kwa hivyo ni kitabu kimesema.
Lakini sasa hiyo haiko. Kule haiko, kule haiko kule.
Sasa haiko vipi? Lakini kitabu ndio kimesema.
Hicho kitabu kimesema, lakini sasa kule hakuna.
Sasa tutakuamini. Tutakuamini wewe ama tuamini kitabu?
Sisi tunaamini Mungu.
Mungu. Huyo Mungu ndiye amesema aje?
Si Mungu huyu aliyesema hapa.
Ni nani?
Huyu ni mtu.
Mtu yupi?
Aliandika hiki kitabu.
Nani?
Simjui mimi. Lakini si Mungu.
Si Qur'ani imetoka kwa Allah.
Hata no, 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 no. Hapo mimi nakataa. Hapo mimi nakataa.
Sasa unajua vitu vingi. Hivi vitabu nimeona kuna jamaa anasema kwamba Wakristo ndio tumeandika. Na nikahuzunika sana. Maana nimesema hivyo, lakini imekuja imedhihirika kwa kitu kimoja kwamba wakati hoja imedhibitika kutoka kwa vitabu, Waislamu wengi wanaona kwamba unajua mimi ukinithibitishia kitu kwa kitabu, tuseme kama Biblia, na nione kabisa Biblia imesema, mbona nipingane?
Mimi sijakwambia. Utapigana kwa sababu Biblia imeandikwa na mtu, si ndio?
Muradi Biblia imesema.
Sawa. Lakini sasa ile si ni mtu tu anaweza fikiria tu akaandika.
Hapana, Biblia si mtu alifikiria bwana.
Nani?
Biblia ni Mungu mwenyewe alivuvia watumishi wake wakaandika.
Na Qur'ani imeteremshwa kutoka kwa Allah, ikateremshwa Muhammad.
Lakini na ile Qur'ani ambayo imeandikwa ile na Mwenyezi Mungu sio ile ambayo inaongelewa saa hii.
Ni gani? Oh, kwa hivyo hii yenye iko saa hii duniani iko na shida.
Ile iko sawa, lakini ukiona imechanganywa na mambo mengine kama hivi.
Sasa imechanganywa na nini? Na hii ni Qur'ani, hii ni tarjuma yake.
Sawa, lakini sasa
Yaani maneno haya ni haya katika Kiswahili.
yako tofauti.
Kivipi?
Yako tofauti rafiki yangu. Yako tofauti, yako tofauti.
Yako tofauti kivipi?
Hata hilo neno jana tuliongea kwamba Qurani ile ambayo naijua mimi, ulisema mwanzo jana, ulisema kuna Qurani mbili. Unakumbuka? Ulisema moja ilitoka Maka, moja ilitoka Madina. Unakumbuka?
Sikusema hivyo. Nilisema hivi, katika Qur'ani imegawanyishwa sehemu mbili.
Mara mbili.
Suratul Makia na Suratul Madania. Sikusema ati Qur'ani mbili. Ni hata hii. Unaona kama hii utaona imeteremka Maka. Ukisoma pahali pengine utaona ni kama mfano kama wapi utaona imeteremka Madina. Ngoja niangalie kama sura kama umenielewa eh?
Sawa. Nimekuelewa.
Kwa hivyo si ati ziko mbili kama hii sura unaona hii imeteremka Madina. Kwa hivyo ni Suratul Madania, Suratul Makia. Sasa wewe umesema kwamba hii sio hii. Hapa inasema, acha hata nikuje kwa hii nyepesi. Qul huwa Allahu ahad. Tafsiri yake inafai kuwaje? Ndio tuone kama hii ni ya uongo ama ni hiyo hiyo. Qul, sema, huwa Allahu ahad, yeye Mwenyezi Mungu ni mmoja. Allahu samad, Mwenyezi Mungu tu ndiye anayestahili kukusudiwa. Lam yalid, hakuzaa, wala yulad, wala hakuzaliwa, wala yakul lahu kufuwan ahad, wala hana anayefanana naye hata mmoja. Imekosea?
Uko sawa.
Imekosea?
Uko sawa.
Kwa hivyo hii Qur'ani inakubalika ama inakataliwa ama ikubaliki?
Inakubalika. Lakini sasa nataka ngoja pole pole.
Kwa hivyo kama inakubalika, hiyo maneno ambayo inazungumza, wewe utasemaje kwamba si ya kweli?
Swali linakuja hapa. Umesoma mahali ukasema kuna sijui nyayo huu. Tumeongea mahali ukasema kuna mahali Mungu ataweka uwao wake. Umezungumza hapo.
Hiyo labda kama ulisikia kwingine. Sijazungumza kitu kama hiyo.
Mungu yuko na mtoto.
Kulingana na vitabu kuna mtoto.
Sasa si unaona unarudi tena.
Si umeniuliza sasa mimi nimekujibu. Ama ulikuwa unataka niseme hana?
Kulingana na kitabu na vile ambavyo unaelewa wewe. Mungu yuko na mtoto.
Kabisa.
Mtoto wake ni nani?
Yesu.
Sasa na hapo umesoma vipi?
Ndio nikusikia nikwambia kutoka mwanzo, imani ya Kiislamu ni imani ambayo imechanganyika. Maana huku inasema hakuzaa wala hakuzaliwa. Si ndio? Lakini ukisoma kwingine inasema Mwenyezi Mungu hana mtoto kwa sababu hana mke. Kwa hivyo sababu kubwa ya Mungu, kwa hivyo sababu kubwa ya Mungu kutokuwa na mwana ni kwa sababu hana nani?
Na wala hakufanana na kitu chochote duniani. Ana mwana, ana bibi.
Hana mke.
Na pia hajulikani yuko vipi. Hajulikani.
Hiyo ni kuongea kwako. Ukisoma kwingine inasema Yesu ni Ghulam Manzakia, ni mwana mtakatifu. Tena ametoka kwa Mwenyezi Mungu. Ni mwana wa Mungu.
Ni mwana wa Mungu vipi? Hebu tuelezeni kwamba Yesu ni mtoto wa Mungu, ni mtoto wa Mungu vipi? Mama yake ni nani?
Mariam, Mungu Qur'ani inasema haulizwi anayofanya. Na ndio sababu unaona wakati Yesu amezaliwa akiwa mdogo siku moja, wale watu walienda wakamuuliza Mariamu, wewe mbona umefanya kitendo cha aibu hivi? Mariamu aliwaashiria waulize nani? Muulizeni mtoto yule pale. Mtoto wa siku moja. Yesu akaongea kulingana na Qur'an, akazungumza pale, watu wakashangaa sana, ambapo hiyo ni uongo. Lakini ukisoma Qur'ani hapa Suratul Maryam, ndio sasa uliposema hapa, nikipatikana hapa nimeanza kuwa na wasiwasi.
Kwa mwenyewe akija utamuona hivyo alivyo na moto moto utamuona.
Malaika akasema, hii ni Suratul Maryam. Malaika akasema, hakika mimi najikinga kwa Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, aniepushe nawe. Ikiwa unamuogopa Mungu basi ondoka nenda zako. Anamwambia malaika Jibril. Malaika akasema, hakika mimi ni mjumbe wa Mola wako ili nikupe mwana mtakatifu. Kwa hivyo malaika huyu ametumwa aletewe Mariam nani?
Mtoto.
Mwana mtakatifu, si mtoto tu, tena mtakatifu. Akasema, ninawezaje kupata mtoto hali hajanigusa mwanaume yeyote kwa njia ya halali, wala mimi si mwanamke mwenye kuzini. Sema hivi, malaika akasema, ni kama hivyo unavyosema, lakini Mola wako amesema, haya ni sahali kwangu.
Na ili tumfanye muujiza kwa wanadamu na rehema itokayo kwetu, ndiyo tumefanya hivi. Na hili ni jambo lililokwisha kuhukumiwa. Basi Mariamu basi akachukua mimba yake na akaondoka nayo mpaka mahali pa mbali. Kwa hiyo Jibril anamletea Mariamu nani? Mwana. Kutoka kwa nani? Mwambia Jibril, shika Mariam. Amemletea mwana kutoka kwa nani?
Kwa Mungu.
Huyo mwana ni wa nani?
Ni wa Mungu.
Hiyo ni Qur'an, sio Biblia. Na ndio sababu unasikia hiyo inasema, na ndio sababu unasikia Biblia Qur'an inasema hapo Mariam akachukua mimba yake na akaondoka nayo.
Sasa hapo ndio mlizungusha akili za watu hapo sasa.
Wapi? Si ni Qur'an?
Hata
Yaani hata vipi na tumesema Qur'an? Ama tumesema si Qur'ani?
hapo mimi hatutaelewana bwana.
Ah, sasa nimesoma kitabu gani kama si Qur'ani?
Hicho hicho, lakini sasa yeye alilala tu, sio eti aliongea naye kwamba mimi nimeletewa nikuletee mtoto.
Che kitabu gani? Ah. Yaani hata imamu akikusikia ukisema hivyo atakushangaza.
Mimi nitakataa bwana.
Imamu akisikia ukisema hivyo atakushangaa sana.
Wewe unaniambia Yesu ni mtoto wa Mungu?
Kulingana na vitabu. Sio kulingana na mimi.
Na wewe ushahidi wako na ule ushahidi wako na vile ambavyo
Ushahidi ambao nimeusoma mimi ni mtoto wa Mungu.
Yes.
Ushahidi ule nimeusoma kwa Qur'ani, kwa Biblia, kwa hadithi ni mtoto wa Mungu.
Ni sawa.
Ni vile tu wanadamu wao ndio wanakataa.
Lakini mimi siko tayari nayo hata kuhukumiwa niko tayari. Kuhukumiwa na Mwenyezi Mungu hasa niko tayari.
Kwa hivyo afadhali ukatae mambo Mungu amesema kwa sababu ya nia yako.
Sio eti nakataa mambo yake Mwenyezi Mungu, lakini
Ni kukataa kwa sababu Mungu amesema, lakini wewe unasema uko tayari kuhukumiwa.
Mimi nakataa kwamba nisikilize vizuri.
Nakusikiza.
Nakataa kwamba na niko tayari kuhukumiwa ikiwa Mwenyezi Mungu yuko na mtoto. Niko tayari kuhukumiwa. Maanake vile ninavyojua kwamba Mungu hana mtoto, hakuzaa wala hakuzaliwa. Ikiwa yeye mwenyewe hakuzaliwa, itakuwaje yeye azae?
Nani alisema Mwenyezi Mungu hana mtoto?
Sasa hapo umesoma.
Wapi?
Umesoma hapo kwamba hakuzaa wala hakuzaliwa.
Sawa, nimesoma sura ya Ikhlas. Nani amesema hayo maneno?
Si ni aya hapo nimesoma.
Nani amesema? Maana si Mungu amesema.
Aya ndio imesema haya.
Sawa, ni aya imesema, sikatai. Lakini aliyesema hayo maneno ni nani? Maana si Mungu.
Ni nani?
Maana Mungu kama angesema sikuzaliwa mimi wala sikuzaa.
Lakini
Inasema hakuzaa wala hakuzaliwa. Kuna mtu anayemzungumzia.
aya sasa ni aya sasa ndio inasema
Ni aya Muhammad anasema kwamba Mungu hakuzaa wala hakufanya nini?
Hakuzaliwa.
Lakini wapi aya Mungu mwenyewe anasema mimi sikuzaa wala sikuzaliwa?
Mungu hawezi sema na kila mtu.
Kwa nini?
Atasema na wewe vipi?
Si hata sasa akiongea, akileta mambo yake.
Kwenda tu bwana bunzo na wewe ushuhudie kana maneno maana mimi.